Karibu tena mtazamaji, na shukran sana kwa kuendelea kuwa nasi. Shughuli za usafiri zilitatizika kwenye barabara kuu ya kutoka mjini Eldoret kuelekea Kitale baada ya wakazi wa eneo la Moi's Bridge kuandamana na kufunga barabara kulalamikia mauaji ya mwanamke mmoja mwenye umri wa miaka 21 hapo jana. Inadaiwa kuwa mwanamke huyo aliuawa na mtu aliyekuwa akitaka wawe wapenzi, na alipokataa alimshambulia na kumkatakata kwa panga. Elvis Kosgei na maelezo zaidi.
Hali ya mshike mshike, vuta ni kuvute baina ya polisi na wakazi wa Moi's Bridge walioghadhabishwa na mauaji ya Emma Wanyota, mwanamke mwenye umri wa miaka 21 ambaye alikuwa mwanafunzi wa masuala ya ulimbwende katika chuo cha Vera Beauty. Mwishoni mwa juma hili, Emma alitakiwa kukamilisha masomo yake. Mshukiwa tayari amekamatwa, lakini wakazi wana jazba, manake wanahisi kwamba wamechezewa shere kwa muda mrefu. Wanasema utovu wa usalama katika eneo hili limeendelea kukithiri, huku wadau wanaohusika wakilaumiwa kwa kuzembea.
Kusikia nduru kutoka kufika hapo hivyo wenyewe, wewe ukiona huyo msichana, hiyo ni kuua mtu.
Huyu jamaa ameua mtu mara ya kwanza, msichana alifunga miguu akaua, wakamwachilia na serikali.
Wanahisi kwamba kuna chenga chenga nyingi miongoni mwa idara za usalama, ndiposa alikuwa uhuru hata baada ya kuua mtu.
Serikali, kwa nini? Kwa nini mtu anaua mtoto ya mtu na wanamuweka ndani, wanamficha? Ini hali wanamwaga roli ya maskari, wanatishia raia.
Na tukiitisha haki yetu mapolisi wanatupiga tear gas. Ni kwa nini? Tupewe haki yetu. Huyo jamaa sisi tutakaa hapa mpaka siku 3 mpaka watupee hiyo mwili yake.
Mamake marehemu Emma anatueleza anachokumbuka kuhusiana na mauko ya mwanawe. Anadai mshukiwa alikuwa mtu aliyemfahamu nje ndani.
Msichana wangu Emma aliuawa tu hapa nyumbani kwa bedroom yake, alafu wakamchukua, walimrape kwanza sitting room, sijui akampeleka bedroom ndiye akammalizia huko, alafu akamtoa nje akiwa amenini, amemmaliza akampeleka kwa ajili hana miguu, hana mkono, amemgonga huku na nyundo vile tumemuona vile alivyo, amemtoa matumbo huku, matumbo yote iko nje. Sasa mtoto wangu amekufa kwa kifo yenye haieleweki.
Tulipoenda dada yangu alikuwa ana miguu, amekatwa tumbo hapa, amekatwa kweli. Dada yangu alikufa kifo ya uchungu sana.
Alikuwa amekatakatwa kiasi, viungo yote mbili alikuwa amekatwa, miguu na mkono moja. Bado tunachunguza.
Kwa hiyo angetaka wadau wanaohusika wawajibike na kuhakikisha kwamba familia hii inapata haki. Elvis Kosgei, KTN News, katika eneo la Moi's Bridge, kaunti ya Uasin Gishu.
Na pole kwa familia. Gavana wa Makueni Kivutha Kibwana leo amefika mbele ya kamati ya bunge la Seneti kuhusu uhasibu na uwekezaji kujibu maswali kuhusu matumizi ya fedha tangu mwaka 2016. Hii ni baada ya tetesi kuibuka kwamba kaunti ya Makueni huenda ilitumia zaidi ya shilingi bilioni 1.4 katika miradi ambayo haijawafaidi wakazi wa kaunti hiyo, ikiwemo ujenzi wa kiwanda cha matunda cha Kalamba na kivuko cha Thwake. Kibwana hata hivyo amekana kuhusika katika ubadhirifu wa pesa za umma na kutoa changamoto kwa kamati hiyo kutembelea miradi hiyo ili kubaini ukweli wa mambo.
And the issue is not that we mind whoever complains and complains at what levels. The issue is if Senate allows itself to be used to get documents that are not authenticated, documents that are not procedurally before it, and which have falsehoods. And that is why I would like the direction of Senate at some point, so that whatever it is that was in that document, we can also be given opportunity to prepare responses, just like we prepare responses for the Auditor General, so that Senate is able to deal with those. And hopefully, whoever it is who brought the document before Senate can sign and can actually write a proper petition to Senate, so that Senate can be legally seized of it and we can proceed.
Hearing, and rest assured that we shall not stray into issues that are beyond our competence and beyond our jurisdiction.
Senate should also go to those projects.